Ajili ya kufika kwa Mheshimiwa Rais. Labda Luteni Dagaa, una yapi ya kutuarifu ama kumwandaa mtazamaji ambaye atashuhudia mwendo wa pole na mwendo wa haraka wa kikundi kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania? Kuna mambo gani ambayo mtazamaji ategemee kuyaona?
Kwa sababu wamefanya mazoezi kwa muda mrefu, wamejiandaa vya kutosha. Watazamaji wao wasubiri wakae, wengine wanasema wakae mkao kula, kwa sababu wategemee paredi ambayo gwaride ambayo ni nzuri sana, ambalo lina ukakamavu wa hali ya juu, mafunzo mazuri na nidhamu pamoja na heshima mbele ya Amiri Jeshi Mkuu.
Na mtazamaji, kama ilivyoarifiwa kwamba utashuhudia namna gani ambapo jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania lilivyo imara kabisa na litakavyokuwa likitoa heshima mbele ya Mheshimiwa Rais. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka viwanja vya Jamhuri hapa mjini Dodoma, na wananchi kwa kweli uwanja umejaa, wananchi wengi wameweza kuitikia wito, na tusikilize yanayojiri kutoka uwanjani. Na tayari huo ni mwendo wa pole bila shaka, Luteni Dagaa, na tayari wana ndio maandalizi ya kwenda kutoa heshima mbele ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu Rais Dr. John Magufuli. Labda katika mwendo huu wa pole, Luteni Dagaa, unaweza kutuambia inaashiria nini wanapotembea namna hii na heshima hii ya rais kwa mwendo wa pole, nini hasa maana yake?
Mwendo huu wa pole, gwaride hili unapokuwa unapita mbele, kwanza inakuwa inaongozwa na kikundi cha bendera pale mbele. Kikundi cha bendera ndio kinaongoza, na gadi ya kwanza unaona hiyo wamevaa nguo nyekundu ni wanaume, jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, wanaume, jeshi la nchi kavu, wao ndio wanapita pale. Hao ndio wanaomalizia, hao wanaoona sasa hivi. Halafu hao wanaofuata ni gadi ya wanaume, jeshi la wanaanga, wao nao watakuwa nyuma yao hapo, watakuwa wanakwenda, lakini ni aina ya miondoko tu ambayo inapita. Huwezi kuanza na mwendo wa haraka kwa sababu unatumia nguvu zaidi kuliko mwendo wa pole. Kwa hiyo unaanza na mwendo wa pole, alafu unakuja kumalizia na mwendo wa haraka kwa sababu unakuwa unatumia nguvu nyingi zaidi.
Labda na heshima hii inapotoa ni katika sherehe za namna gani? Ni sherehe zozote ambazo zinamhusisha rais ama ni matukio maalum ambayo ndio kunakuwa na heshima za namna hii?
Kupita kwa mwendo wa pole na haraka mbele ya ni heshima ya kijeshi ambayo ni gwaride ambayo linaandaliwa mbele ya wakuu wao. Sio lazima iwe sherehe za kitaifa kama hizi, hapana. Lakini vile vile hata wanajeshi wakiwa wamemaliza mafunzo yao, anapokuja mgeni rasmi ambaye ndio mkuu siku hiyo, paredi kama hizi, magwaride kama haya huwa yanachezwa.
Mtazamaji, kama ambavyo tayari umeshaarifiwa, hizi ni sherehe za miaka 53 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na kauli mbiu ni tulinde na kuimarisha, tupige vita dawa za kulevya na kufanya kazi kwa bidii. Miaka 53 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni sherehe ambazo zinafanyika kwa mara ya kwanza katika viwanja hivi vya Jamhuri hapa mjini Dodoma. Luteni Dagaa, kuna kikosi kingine, kikundi kingine ambacho kimevalia sare nyeupe na chenyewe labda ni umwarifu mtazamaji.
Hilo ni jeshi la wanamaji. Hilo ni jeshi la wanamaji, jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, wanamaji.
Mtazamaji, umeshaarifiwa na hebu tusikilize ambayo yanaendelea katika kiwanja hiki cha Jamhuri, na wewe uweze kupata ladha ya namna gani mwendo wa pili unavyoenda, na hata uweze kusikia sauti kutoka ama ngoma inapopigwa kutoka katika brass band.
Hapo sasa, hapo itakosa hiyo. Itakosa.
Zanzibar.
Fuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, makao makuu ya nchi. Na sasa majeshi yanaendelea kupita mbele ya mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Tuko na Hope Baga Luteni atatupa mawili matatu kuhusiana.